Habari ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba maafisa wawili wa polisi waangamia baada ya gari lao kuhusika kwa ajali na trela Webuye mwendo wa saa 7 mchana. Pitia walioshuhudia ajali hiyo, magari hayo yalikuwa yakienda kwa mwendo wa kasi kwenye barabara kuu ya Webuye Bungoma.
Hapo ndio nafaa kuwa mwangalifu zaidi. Na poleni sana kwa hizo familia ambazo wamepoteza maafisa wawili. Hata sisi kama public, members of the public tumepoteza ambao wanafaa kutulinda na
Ajali hiyo ilithibitishwa na mkuu wa polisi wa sehemu hiyo ambaye alisema uchunguzi umeanzishwa kujua chanzo cha ajali hiyo.
Today at around 1, there was a police vehicle that was traveling from Webuye towards Bungoma General direction, and there was another truck that was coming from Bungoma General direction heading to Webuye. So they collided head-on collision, just as you can see, the point of impact. Unfortunately, we have lost two lives, and one of the drivers has been injured and rushed to hospital. We are here to establish exactly what caused the accident, but we have just started the investigations. The National Police Service in general, that please let us be careful when using the road. We have lost so many lives. It's better that we be careful. Watu tujaribu kuwa uangalifu tukitumia. Hii ni vyombo imetengenezwa na binadamu, ni afadhali tuwe uangalifu tuweze kupunguza maajali za aina hii. Watu wengi ni viwete, tuweze kuzitumia kwa njia inayofaa.
Kwa majina naitwa Edwin Wafula. Mi nilikuwa natoka side ya Matisi na kuja hivi na baiskeli. Trailer ikawa imenipita some few meters kidogo. Na Land Cruiser ilikuwa inatoka juu upande wa Webuye inaelekea Matisi. So wakati trailer ilikuwa inakuja, Land Cruiser nayo ilikuwa inajaribu Land Cruiser ilikuwa inajaribu ku overtake. So by overtaking, mbele akakuja akakutana na trailer. So.
Hii gari ya polisi ilikuwa inatoka sehemu ya Webuye. Kama kawaida, hatuelewi kama walikuwa wanafukuzana na kitu, hatuwezi sema kwa sababu kile pengine walikuwa wanafukuza hakionekani, lakini walikuwa na spidi ya juu sana. Na ile trailer pia yenye ilikuwa inakuja upande kutoka upande ya Bungoma kuelekea Webuye ilikuwa kwa spidi ya juu, na ile gari ya polisi walipojaribu basi kuovertake kwenda upande ya right, akapata kwamba kuna gari ilikuwa inakuja, akajaribu kurudi. Sasa kurudi kutoka tena ndiye anakutana na ile trailer. Sasa mimi kama mwokozi tumekuwa pale kuokoa, na kweli kwamba ilikuwa ni impact mbaya sana, kwa sababu maofisa wawili tumejaribu kupiga tu ile body, ndio tukatoa miili yao miwili.
Tunawapa pole zetu familia za waathiriwa. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.